Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Je, wewe ni muumini wa kanisa fulani ambalo yawezekana haujui hata hilo kanisa lilianzishwa na nani na ilikuwa ni mwaka gani? Basi tulia, relax, mimi nakupa mchongo mzima na nakutajia mwaka mpaka ambapo hilo kanisa lilikuwa limetengenezwa. Makanisa yote ambayo yapo hapa Tanzania nitakujuza hasa yale yanayojulikana sana. Basi kanisa la kwanza kabisa ambalo naanza nalo ni kanisa la Anglikana. Basi na cha kwanza hapa nakwambia waanzilishi wa makanisa hao ndio nitakaowataja na kanisa lenyewe. Tuanze na kanisa la Anglikana. Lilianzishwa huko England na mfalme wa Uingereza ili kupinga kanisa la Roma. Kiongozi mkuu wa kanisa hilo ni Malkia wa Uingereza. Hata hivyo, wachunguzi wa dini ya Freemasons wanasema kwamba familia ya Malkia ni familia mojawapo kati ya familia 13 za waumini wa Freemasons au Illuminati, unaweza kusema hivyo, au Freemason, yote ndivyo wanavyoyaita. Lakini kuna kanisa lingine ambalo ni kanisa la Presbyterian. Mwanzilishi ni John Calvin mwaka 1509 mpaka mwaka 1564 na John Knox mwaka 1505 mpaka mwaka 1572. Kanisa hili lilijengwa, lilijitenga na Roma likiwa na moto chunguza maandiko. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanachunguza maandiko, lakini maana liliona kwamba kanisa la Roma linakwenda kinyume na maandiko. Hata hivyo, wafuasi wa John Calvin na John Knox wameshindwa kufikia malengo ya kuchunguza maandiko na kufuata kile asemacho Mungu, na badala yake wamekubali kurudi walikotoka. Ina maana hawa jamaa walirudi huko Roman Catholic. Basi twende na kanisa lingine Mennonite, inaitwa Mennonite ambalo lilianzishwa rasmi mwaka 1525 mpaka mwaka 1930 na Conrad Grebel na wenzake ikiwemo Zwingli Ulrich aliyefuatia na Martin Luther juu ya somo la Pasaka. Hawa walikataa ubatizo wa Roma wa kunyunyizia maji na jina lingine wanaitwa Mennonites. Majina ambayo yanafanana na vikundi vya Freemason kama vile The Knights of Eulogia, Schools and Bones. Ina maana ukiangalia katika nani za Illuminati na Freemason, kuna wanaita kuna mifuvu na mafuvu na mifupa, na ndio maana mara nyingi wanatumiaga sana ile schools ambao ni mifuvu na mifupa ndio inayotumika. Basi hawa jamaa ndiko walikochukulia, wametokea huko Illuminati na wakaendelea akasema The Knights of Malta, ingawa lengo la Zwingli Ulrich ilikuwa ni zuri. Baada ya kifo chake wafuasi wake walikubali kuingiliwa na Freemasons na hivyo kushindwa kufikia lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo Freemasons aliendelea kutawala. Kwa hiyo jamii ya Freemasons imeanza kitambo sana, mtazamaji. Basi twende na kanisa lingine ambalo ni kanisa kubwa sana hapa Tanzania, linajulikana kwa jina la Lutheran. Mwanzilishi ni Martin Luther mwaka 1517. Alikuwa ni Mjerumani aliyesomea ukasisi wa kanisa la Roma na mwaka 1511 akapata PhD katika chuo kikuu cha Wittenberg. Alipigana na kanisa lake Roma na kuandika sababu 95 zinazopinga mafundisho ya Roma, ndipo akajitenga na Roma. Hivyo wafuasi wake wakaendelea kutumia jina la Lutheran, yani wafuasi wa Luther. That means, kwa hiyo wanaosali Lutheran ni wafuasi wa Luther. Tuendelee basi, kwa sababu ni swala zima la kuhusu Mungu, tuendelee kwa sababu Biblia zinatumika, tuendelee hivyo hivyo. Lakini Lutheran ni wafuasi wa Luther ambaye ndo huyo Martin Luther. Lakini mtu mwingine kitu kingine ambacho likiendelea kusema wafuasi wa Luther hawakuendelea mbele na sasa wamerudi kwenye makosa yaliyokuwa akiyapinga Luther. Je, Lutheran wao wanafuata kweli nyayo za Martin Luther au wametekwa kwa matumizi ya njama ya following garas, yani kufuata kila wasemacho viongozi? Tafakari mwenyewe utajua jibu ni nini maana yake. Lakini kuna kanisa lingine ambalo nataka ambalo lipo ni kanisa kubwa pia hapa Tanzania, linajulikana kwa jina la Moravian. Mwanzilishi ni John Huss aliyezaliwa Alizaliwa mwaka 1366 na kuchomwa moto na Papa hadi kufa mwaka 1416 baada ya kulipinga kanisa la Roma. Wafuasi wake hadi leo wanaitwa kanisa la Moravian. Kwa bahati mbaya, wafuasi wa John Huss hawakuendelea kufanya matengenezo ili kusonga mbele zaidi ya Huss, na kibaya zaidi ni kwamba wanarudi nyuma badala ya kusonga mbele. Leo Huss akifufuka atashangaa kuona jinsi wafuasi wake walivyoacha kanuni alizozianzisha. Je, Moravian wao leo wako tayari kuchoma moto kwa kutetea ukweli kama John Huss? Tafakari, jibu utajipatia mwenyewe, si mimi. Basi kuna kanisa lingine ambalo ni Baptist, ni kanisa lililoanzishwa na wafuasi wa Martin Luther ambao walijitenga na Lutheran mwaka 1600, ilikuwa mwaka 1600 huko Uholanzi na Uingereza, baada ya kuona kwamba wafuasi wenzao wameacha kanuni alizoziweka Martin Luther. Hata hivyo, kanisa la Baptist la leo haliendelezi jitihada za Luther, na sasa badala ya kusonga mbele linapiga mark time, ikiwa limegeuka nyuma, yani na maana linarudi nyuma, mark time, mtazamaji wa hiyo, na lenyewe linazidi kudidimia kwa sababu ile misingi ambayo ilikuwa ameitaka Luther haipo. Basi nakuletea kanisa lingine ambalo ni linajulikana kwa jina la Salvation Army, jeshi la wokovu. Uanzilishi ni Booth mwaka 1878. Kanisa hili lilianzishwa na wafuasi wa Freemason kwa lengo la kuchafua matengenezo ya kweli. Kwa hiyo hili kanisa moja kwa moja ni la Kifreemason, yani ni ya kishetani, kwa sababu mpinga Kristo aliandikwa tangu na tangu tangu na tangu hata kabla ya Yesu kuzaliwa. Haya maswala yalikuwepo. Kumbuka kwamba shetani hutumia fursa inayotolewa na Mungu ikiwa na lengo la kufanya watu washindwe kujua kipi ni cha kweli na kipi sio. Katika kila matengenezo ya kweli pamekuwepo na matengenezo bandia, ndivyo inavyofanyika. Basi hawa jamaa ni wachafuzi. Kuna kanisa lingine linajulikana kwa jina la Mormon Church, mwanzilishi ni Joseph Smith. Ilikuwa mwaka 1805 mpaka mwaka 1844. Kanisa hili linajulikana pia kama The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Hivyo ndivyo inajulikana, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Kanisa la Mormon lilianzishwa na wafuasi wa Freemason wakiwa na lengo la kuchafua matengenezo ya kweli. Mitt Romney ni muumini wa kanisa la Mormon. Kwa hiyo hawa ndio waliokuwa wameanzisha hivyo vitu. Kwa hiyo tunapozungumzia Freemason au Illuminati, ni jamii au ni taasisi kubwa sana ambayo imeanza kupinga swala zima la habari za Mungu toka kitambo, na lengo lako kubwa ni kutawala dunia na si kingine. Lakini kuna watu wengine wanajiita Methodist. Kiongozi mwanzilishi ni John Wesley. Lilianzishwa na watu 17 na familia moja mwaka 1738 likiwa na lengo la kupinga mafundisho ya Freemason. Hawa wakaona hapana, lazima tupingane na Freemason. Kanisa hilo halijakamilisha lengo la matengenezo kutokana na ukweli kwamba wafuasi wake hawana mwamko aliokuwa nao John Wesley. Na kuna kanisa lingine linajulikana Watchtower, ambalo mwanzilishi ni Charles T. Russell, ambayo ilikuwa ni mwaka 1852 mpaka mwaka 1916 na mwenzake J. Rutherford mwaka 1869 mpaka mwaka 1942. Baada yake baba yake Charles T. Russell alikuwa ni mchungaji wa Presbyterian mnamo mwaka 1932 Mpagala mwaka 1932 huko Marekani. Jina la kanisa hilo lilibadilishwa na kuitwa Mashahidi wa Yehova. Hawa ndio Watchtower, Mashahidi wa Yehova. Marcus Mpagala ameeleza kwa kirefu chanzo cha dhehebu hili, akiainisha kwamba waanzilishi walikuwa ni Freemason kutoka kwenye familia ya Illuminati inayoitwa Russell Illuminati Bloodline, ambayo nimeshaielezea kwenye makala zilizopita. Bethany Assemblies, hili ni kanisa lingine anasema Brethren Assemblies. Mwanzilishi ni ndugu Darby mwaka 1800 mpaka mwaka 1882, ambaye alikuwa ni muumini wa Anglikana na akajitenga na kanisa hilo na kuanzisha kanisa lake. Darby aliamua kujitenga na Anglikana kutokana na kanisa hilo hakutawaliwa na familia ya Freemasons. Kwa hiyo ndio kanisa la Anglikana Na vitu ambavyo na kama unakumbuka mwanzoni nilielezea kuhusiana na hili hapa. Lakini kuna kanisa lingine inaitwa makanisa ya Kipentekoste au Kilokole. Ni makanisa yaliyoanzishwa miaka ya hivi karibuni. Makanisa haya yalianzishwa huko Kansas City, Marekani mwaka 1901 kwa lengo la kupata nguvu ya kile kinachoaminiwa kuwa Roho Mtakatifu. Je, unajua uhusiano uliopo kati ya muziki wa rap na au kufoka na uvuvio wa kunena kwa lugha? Kutoka kwa kile kinachoaminiwa kuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu wakati waumini wa kirokole wanapokuwa wakiomba. Kumbuka kwamba mziki wa rap ulianzia huko Kansas City, Marekani, mahali ambako makanisa ya Kipentekosti yalianzishwa. Panapo majaliwa nitakuwa na makala ndefu sana kuhusu asili, lengo na nguvu inayoonekana kwa viongozi wa makanisa ya kilokole kama akina TB Joshua wa hiyo TB Joshua kanisa lake hilo linalojulikana kwa jina la kifupi ni SOASCOAN la huko Nigeria. Kwa wakati huu unasema soma Biblia na tafakari, usifanye mambo mengine. Soma Biblia na tafakari mwenyewe. Ukipata jibu basi jimhusishe mwenyewe katika Biblia, tulia, endelea kumwamini Mungu. Lakini kuna sehemu nyingine inasema Gospel Tabernacle, mwanzilishi ni Pastor AB Simpson mwaka 1801 akitokea Presbyterian, ambapo alijitenga na yeye baada ya kuona Freemason anazidi kutawala. Lakini kuna kanisa lingine linasema linajulikana kwa jina la Christian Churches, mwanzilishi ni Thomas Chapel mwaka 1807 akitokea Presbyterian. Kwa hiyo hawa wengi walitokea huko katika jamii ya Freemason, wengi walijitoa kutokana na hiyo jamii kutawaliwa na Freemason huko Presbyterian, ambao ndio walikuwa waliwapinga, walikuwa kukuza jamii ya Freemason. Lakini kanisa la mwisho na ambalo ni kanisa kubwa ambalo limejijengea misingi yake, na hawa watu naweza nikasema wakati mwingine ni wabaguzi sana, lakini ndio hivyo, linajulikana kwa jina la Seventh Day Adventist Church mwaka 1844 baada ya kuto kurejea kwa Yesu duniani kama ilivyohubiriwa na mhubiri mashuhuri aitwaye William Miller. Watu wengi walivunjika moyo, isipokuwa watu 50 tu ndio waliendelea kujifunza Biblia, miongoni mwao akiwa ni Ellen G. White. Watu hao waliendelea kuchunguza makosa yaliyofanywa na William Miller, maana wao pia waliamini juu ya marejeo ya Yesu. Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 ndipo walipokuwa wametegemea Yesu Kristo arudi. Hatimaye mwaka 1863 kanisa hilo likapewa jina la Seventh Day Adventist Church, huku likiwa na moto au kauli mbiu ya amri za Mungu na imani ya Yesu na ujumbe wa malaika watatu. Na baadaye kanisa hilo likiwa chini ya rais wa General Conference ya SDA, yani namaanisha Seventh Day Adventist, makao makuu yake yakiwa huko Marekani. Rais huyo ndiye kiongozi kichwa mkuu wa kanisa hilo duniani na huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Wakati viongozi wa kanisa walipokutana ili kujadili mambo ya kanisa, palikuwa na mwenyekiti and chairman of General Conference ambaye aliongoza kikao hadi mwisho. Baada ya kukaa kumalizika, mwenyekiti huyo alimaliza muda na kazi yake. Hata hivyo, kulitokea mabadiliko kutoka mwenyekiti wa baraza kuu hadi rais wa kanisa ulimwenguni. Kila baada ya miaka 5 hufanyika uchaguzi wa kumpata rais wa kanisa hilo. Tofauti na makanisa mengine, kanisa hili linaabudu siku ya Jumamosi, wakati makanisa mengine yanaabudu siku ya Jumapili. Sasa hivi kuna makanisa mengi ya Seventh Day Adventist ambayo yametoka ndani ya kanisa la General Conference of Seventh Day Adventist. Kwa hiyo madai kwamba kanisa hilo limeingiliwa na Freemason. Wengi waumini wa Seventh Day Adventist walijitenga na hilo General Conference Seventh Day Adventist. Wanasema kwamba walikuwa wakipinga protest, mafundisho machafu, huku wakiendelea kuwa ndani ya hilo kanisa, lakini hawakuweza kuleta mabadiliko yoyote, maana hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Hatimaye waumini hao waliamua kufuata nyayo za akina Luther za kujitenga, na sasa wanafanya reformation au matengenezo hatua kwa hatua, maana walitoka na mafundisho machafu ambayo waliopokea kama kweli wakiwa ndani ya hiyo hapo ambayo wanasema General Conference Seventh Day Adventist. Waumini hao wanadai kwamba walijitenga na hilo kanisa kwa sababu zao.
Kwamba hivyo walivyokuwa wanatawaliwa na imani hizo za Kifrimasoni. Mtazamaji, basi mimi niseme tu kwamba wewe nafikiri umeweza kujua lilianzishwa vipi, na kama umepata kitu chochote basi tafakari, tulia mwenyewe, kwa sababu mimi sitaki nikujaji sana, ila tu nilikuwa nakujulisha kwamba waanzilishi wa makanisa ni akina nani na ilitokea katika kipindi gani. Ulikuwa na mimi Amsadati, na kama una lolote unataka kushare na sisi, basi toa maoni yako hapo chini au hata kutoa ujumbe wako hapo chini, sisi tutafanyia kazi. Asante. Ulikuwa na mimi Amsadati, nikuage kwa kusema usisite kutazama video zingine, alafu subscribe ili uwe mwanachama wa hii ya Siri za Bongo. Asante, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.